Ni kweli nilipigiwa simu kuambiwa kwamba wateja wetu wamekamatwa.
Yes, waligani mfuatiliaji wa Dream Online TV popote ulipo Tanzania. Taarifa ni nyingi sana katika mitandao na kubwa zaidi ni kushukuru kwa wewe ambaye tayari umekwisha kubonyeza button iliyoandikwa subscribe kuwa miongoni mwa wanachama na wanafamilia pia ambao wanakuwa wanapata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Dream Online TV zinazo trendi barani kote. Kubwa zaidi ni kuhusiana na ishu nzima ya Magoma na Mwaipopo kukamatwa, au sio? Sasa Juma Ali Magoma na Godfrey Mwaipopo wamekamatwa kwa kosa lililofunguliwa na mwanasheria wa Yanga Simon Patrick kudai wamegushi nyaraka. Tumefanikiwa kuzungumza na Jacobo Masenene, wakili wa upande wa Magoma na Mwaipopo, ambaye amesema kosa walilokamatwa nalo linadhaminika na wao wamekamilisha taratibu zote za kupata dhamana. Magoma na Mwaipopo wamekamatwa leo baada ya kutoka Mahakama Kuu kusikiliza rufaa kesi yao dhidi ya bodi ya wadhamini wa Yanga ambayo imeahirishwa mpaka tarehe 21 mwezi Agosti, ambapo upande wa bodi ya wadhamini wa Yanga watakuwa wameshapata wito. Sasa nataka usikilize kile ambacho kinaendelea pia na wakili ambaye alikuwa anawasimamia Magoma pamoja na Mwaipopo kufafanua zaidi kuhusiana na kukamatwa kwa Magoma pamoja na Mwaipopo.
Ni kweli nilipigiwa simu kuambiwa kwamba wateja wetu wamekamatwa na kosa kubwa ni lile ambalo walikwenda kufunguliwa malalamiko na Patrick Simon akalalamika kwamba kulikuwa na kosa la kugushi nyaraka. Kwa hiyo mara ya kwanza walifika pale siku kadhaa zilizopita kwa ajili ya kuchukuliwa maelezo. Wakawa wamechukuliwa maelezo, lakini leo walipaswa kwenda kwa ripoti, wamefika na baada ya kufika wakawa detained. Sasa hivi walitoa masharti ya udhamini kwa sababu kosa lenyewe lina dhamana na sisi tulikuwa tumeleta wadhamini wawili. Kwa hiyo sasa tunasubiri wao kwa maana ya mamlaka husika polisi waweze kutusaidia ku execute hizo dhamana, kwa sababu masharti ambayo waliyataka sisi tumeyatimiza, kwa maana mashahidi wawili wamefika na tunasubiri taratibu sasa ziweze kufanyika kwa ajili ya hiyo dhamana. Kwa taarifa ndo ziko hivyo.
Jacob, leo kulikuwa kuna kutajwa Mahakama Kuu kesi ya kina Magoma yao dhidi ya wadhamini ambao wamekata rufaa. Wamekamatwa wakati wanaelekea mahakamani ama wamekamatwa kabla ya kesi kutajwa mahakamani?
Walikamatwa baada ya kutoka mahakamani actually. Baada ya hapo ndo hilo tukio lilitokea.
Na kesi ya msingi hapo Mahakama Kuu imekwendaje sasa?
Imeahirishwa, itakuja kutajwa tena tarehe 21 mwezi wa 8 kwa sababu kuna wito wa kuwaita wahusika kwenye kesi umetolewa. Kwa inabidi ule wito ufike kwa wahusika, ndipo sasa ambapo kesi iweze kuendelea.
Lakini Mashenene, wewe ni wakili msomi na unafanya kazi yako kiuweledi.
Ndio.
Hii kesi ya kugushi nyaraka ama kugushi signature, saini, inaingia kwenye criminal case, yani kesi ya jinai, manake ni kesi nzito.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe kama wakili, wakati unaendesha mashtaka haya ya kina Juma Magoma, ulijiridhisha vipi kwamba hizi nyaraka ama hii signature ni yenyewe, ama wewe ulisimama tu kwa upande wao tu basi?
Unajua kwanza ikumbuke kitu kimoja, unapokuwa unafanya kesi kuna nyaraka ambazo inabidi uzipeleke mahakamani zisainiwe na vitu kama vile. Sasa ishu kubwa ilipo hapa, sitaki kupreempt uchunguzi, lakini nadhani haiko kwa upande wetu. Kuna baadhi ya nyaraka ambazo zimeonekana zilikuwa haziko sawa. Sasa nyaraka hizo sidhani na sijajua kama zinahusiana na upande wetu sisi, kwa sababu aidha sijawahi kuziona hizo nyaraka hata nilipoenda kuwasindikiza wateja kwenda kufanya interrogation sikuonyeshwa nyaraka hizo. Kwa hiyo sasa ni swala ambalo pengine mamlaka, kwa maana jeshi la polisi, wao ndo wanaweza kuwa wanazitambua nyaraka hizo, lakini sisi tunapokuwa tunafanya kazi zetu tunazingatia weledi. Na binafsi mimi sijawahi kushiriki kwenye zoezi hilo la kugushi nyaraka, sijawahi kugushi nyaraka, na kwa hiyo sijui, yani nasubiria uchunguzi uishe, kesi ije mahakamani, pengine tutaweza kuwa na access na hizo document ambazo nasema zimekuwa forged.
Asante sana Jacob Mashenene na tukutakie kazi njema.
Nashukuru sana.
Asante sana. Ni Jacob Mashenene huyo, wakili ambaye anawasimamia Geoffrey Mwaipopo pamoja na Juma Magoma ambao walifungua kesi dhidi ya bodi ya wadhamini ya Young Africans.
Na jana tu aliweka wazi mzee Magoma kwamba leo kesi yao inatajwa Mahakama Kuu, lakini pia akatoa onyo kwa uongozi wa Yanga kwa maana yeye anaishtaki bodi ya wadhamini, sio klabu. Kwa hiyo klabu ina sehemu yao ya mahakama, mahakama zao kwenye upande wa masuala ya mipira. Kwa hiyo alikuwa anawapa onyo kwamba wakiendelea kumfuatilia ama kuingilia kesi yake na bodi ya wadhamini, basi na yeye kama binadamu anaweza kupeleka malalamiko FIFA.
Bodi ya wadhamini ya Yanga. Yaani kama leo hii mimi ninavyofahamu kisheria, yani leo hii ukimshtaki mfanyakazi wa kampuni fulani anayo haki ya kutetewa na mwanasheria wa ile kampuni.
Sasa yeye anavyolalamika ni kwamba ilivyotengenezwa ni kama yeye anaishtaki klabu ya Yanga, hata anavyoripotiwa yeye anashtaki bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga ambao wako chini ya Lita.